Msafara wa leo wa kikosi cha Azimio la Umoja uling'oa nanga eneo la Ngandu, Dagoreti Kusini.
Amolo.
Kampeni hii iliendelezwa katika maeneo ya Dagoretti Corner, Satellite kisha Kivuli kabla ya kuingia eneo bunge jirani la Westlands.
Huyu jamaa angepiga BBI, tungekuwa na constituencies tatu hapa Dagoretti South, si ni kweli? Kungekuwa na Dagoretti North, tungekuwa na Dagoretti South na tungekuwa na Dagoretti Rural. Na tungekuwa na hizo constituencies tatu, kungekuwa na pesa mingi hapa. Tungekuwa na pesa mingi, inamaanisha mashule mingi zingejengwa.
Na mimi nataka kuwauliza watu wa Dago, nyinyi kweli mnafurahia maisha yenu venye iko?
Mbali na kunadi sera za muungano wao, waliwarai wakazi wa Nairobi wasikubali kulaghaiwa na wapinzani wao na kuwachagua wagombea wengine walio nje ya muungano wa Azimio.
Lazima tutafutie baba wabunge na magavana na maseneta wa kufanya naye kazi.
Tunataka kufunga Nairobi, tufungie watu wengine, wale wezi wasije wakaiba mashamba yetu ya Nairobi.
Hata hivyo, kampeni haikuisha bila ya kumkashifu mpinzani mkuu wa Raila, Naibu Rais William Ruto, kuhusiana na kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Adeno. Na niambie hao watu wanatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta unamtukana na yeye alikupanguza bwana. Wewe mwanaume mgani wewe? Nani?
Mimi nataka kwanza nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuamua kwamba Kenya hii lazima iwachwe katika mikono ambaye ni salama, ya kwamba hatuwezi kuacha mikono ya wezi wachukue serikali yake. Na sisi wana ODM tunataka kuhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja na ndugu zetu wa Jubilee.
Hapo kesho muungano utajipigia debe katika maeneo bunge ya Starehe na Kamukunji. Kwa siku ya pili mfulilizo, kikosi cha Azimio la Umoja kimeendelea kunoa makali yake katika kaunti ya Nairobi, viongozi wakihakikishia wapinzani wao kipute kikali ifikiapo Agosti 9. Hii ni licha kwamba kinara wao Raila Odinga yuko ziarani Uingereza. Philip Murutu, Runinga ya K24, Nairobi.